Ndio maana nikamwambia tunachezea fataki kwenye pipa la petroli. Hatari. Tunachokifanya hatari. Ila sasa na mimi nataka nirudi kwa viongozi wetu. Huu mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10 huu.
Mwezi wa 10 leo tarehe
Mwezi wa 10 huwa tuna hivi kumwenzi kufanya nini Nyerere?
Mwalimu Nyerere.
Tuna mwenzi eh? Tuna mwenzi Mwalimu Nyerere.
Kumbukizi ya Ya za Mwalimu Nyerere.
Kumbukizi. Basi viongozi wetu na wasinani tu, wasifanye kumbukizi, wajaribu kusikiliza na hotuba zake. Unajua Nyerere ana hotuba moja za hekima sana. Kwenye hili nasema viongozi wetu wangemsikiliza Nyerere, tusingefika hapa tulipofika. Nyerere aliwahi kusema kwamba mnapoongoza, yani nyinyi viongozi mnapoongoza, nafikiri kwa anawaambia viongozi wa Chama cha Mapinduzi, mnapoongoza jambo ambalo linalohusu jamii, ni vizuri mkawasikiliza wanaongea nini wananchi.
Wananchi wanasemaje?
Msije mkasema hili letu. Wale mnaowaongoza wale wasikilizeni kwanza wanataka nini.
Nyerere huyo.
Inawezekana nyinyi mna mipango mizuri sana, lakini ile mipango yenu wananchi hawaitaki. Si umenielewa? Kwa hiyo Nyerere akasema hivi, ni vizuri mnapoongoza viongozi msikilize wananchi wanasema nini. Sasa kuhusu swala la mwendokasi, wananchi wamelia sana, lakini viongozi wetu walikuwa wanalichukulia poa tu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Tena nasema kwa unyenyekevu, wananchi tumelia sana. Mwendo kasi ulivyoanza, mimi nakumbuka nilipanda na kiongozi mmoja mkubwa sana katika nani?
Mlikuwa kwenye safari moja.
Mwendo kasi. Mwendo kasi umeanza, ndani kuna video, kuna kamera. Yaani usalama upo. Si umenielewa? Vitu vile vikawa vinaondoka pole pole kama hamna uongozi vile. Video inakufa, hakuna kuishughulikia. Kamera inakufa, hakuna kuishughulikia. Taa zinaanza kuungua, hakuna kuanza kushughulikia. Matairi yanaisha, hakuna kuanza kushughulikia. Imefika mara mwendo kasi zinaanza kupaki pembeni.